Pambano ambalo limesubiriwa kwa muda mrefu kwa maana la hatua ya robo fainali tangu ilipoweza kuchezeshwa draw tarehe 30 mwezi Aprili mwaka 2021, kuweza kufahamu kwamba timu wawakilishi kutoka nchini Tanzania ambayo ilimaliza kwenye kundi A ikiwa kinara wa kundi hilo kwa alama 13, ikiziacha chini timu za AS Vita, El Merreikh pamoja na Al Ahly, lakini ikisonga mbele kwenye hatua robo fainali pamoja na Al Ahly na mwisho wa siku pia kuweza kupangiwa katika hatua hiyo ya robo fainali ya CAF Champions League dhidi ya Kaizer Chief kutoka pale Johannesburg, Job ama Jog pale Afrika ya Kusini. Pasina shaka yoyote, baadhi ya mashabiki walipokea kwa furaha. Si hivyo ilivyo kwamba Kaizer Chiefs sio rahisi kama ambavyo baadhi ya mashabiki wamekuwa wakidai mara baada ya kuweza kupangiwa nao kunako hatua hiyo ya robo finali. Robo finali ya kwanza inapigwa kesho tarehe hiyo ya 10 na itakuwa tarehe ya 15, itakuwa ni saa 12 kamili za usiku kwa saa za Afrika hapa ya Kusini, lakini ni saa 1 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo Watanzania na mashabiki wa Simba wataitazama mechi hii kupitia kwenye channel ya KBC ya Kenya, channel 270 kwenye DStv. Kubwa zaidi, naamini utakuwa ni moja ya watu ambao pasina shaka yoyote utakuwa tayari kuweza kutazama kindumbwendumbwe hicho. Simba watafanya nini kwenye pambano hilo? Simba wamekuwa bora sana kwenye mashindano ya CAF Champions League katika mwaka huu, na hivyo pia kumekuwa na matumaini makubwa sana kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti. Lakini tuje kwenye upande wa maandalizi ambayo Simba wameyafanya mpaka hatua hiyo walipofika, lakini posho na bonasi ambazo zimewekwa. Nilimsikia CEO Barbara akisema mzigo huko mezani kuona wachezaji wanafanya nini kuweza kuvuka hatua nyingine. Simba hawabahatishi, wamejipanga kila idara, kwani lengo lao ni kufika level ya juu kabisa kwenye michuano mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Hivi sasa kimataifa wamefika hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika, ambako pia wanakutana na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, mechi itakayopigwa nchini humo kesho kutwa, ni kesho Jumamosi, na baadaye pia watarudiana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mafanikio ya Simba yamekuja mara baada ya kuamua kuondoka kwenye mfumo wa kizamani na wa wanachama, na sasa wapo kwenye kukamilisha mchakato wa kampuni. Tayari Mohamed Dewji maarufu kama Mo Dewji alishashinda zabuni ya uwekezaji wa shilingi bilioni 20, ambako sasa wanasubiri hatua ya mwisho kabisa FCC ili aweke mzigo huo. Lakini hiyo haijazuia kwa mfanyabiashara huyo pia maarufu nchini kuweka mkono wake kuipambania Simba ili iwe timu bora na tishio Afrika. Ndiyo maana wanasajili vizuri, wanalipa mishahara minono kwa wachezaji. Kupitia Mohamed Dewji ni fungu la maana limetumika kutinga hatua hiyo Afrika. Fungu hilo pia la kuhakikisha kwamba wachezaji hawakosi huduma yoyote ikiwemo bonasi wanaposhinda mechi zao, iwe ugenini ama nyumbani. Lakini katika uchunguzi ambao tumeufanya kupitia Dream Online TV tumebaini kwamba Simba hadi hatua ya makundi imetumia zaidi ya bilioni 2.6 kuweza kufika katika hatua iliyofika mpaka hivi sasa. Awali wakati Simba inakata tiketi ya kuanzia katika michuano hiyo ilikuwa na malengo ya kutinga nusu fainali, na sasa mara baada ya kumaliza msimamo wa kundi A ikiwa kileleni na point 13 itapata nafasi ya kucheza dhidi ya mshindi wa pili wa kundi jingine, huku Al Ahly pia ilimaliza nafasi ya pili katika point 11 itacheza na mshindi wa kwanza katika kundi jingine. Mjumbe mmoja wa bodi ya wakurugenzi wa Simba amesema kuwa walianza mashindano hayo katika hatua ya awali mpaka wanafika robo finali, alikuwa amecheza mechi 5 ugenini, akimaanisha 3 hatua ya makundi, 2 hatua ya mtoano. Lakini amesema kila mechi moja ugenini walikuwa wanatumia si chini ya dola 70,000, ikiwa ni zaidi ya milioni 140 pesa hizo za Kitanzania. Wakati huo huo walicheza mechi 5 nyumbani na kila moja walikuwa wanatumia si chini ya dola 70,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 140. Mgawanyiko wa pesa hizo katika mechi zetu za nyumbani tunawalipa marefa na maofisa wengine wa mchezo ambao wanakuwa si chini ya watano na kila mmoja analipwa si chini ya dola 1,000, alisema mjumbe huyo, na kuongeza kuwa dola 1,000 inakuwa katika matumizi yao ya kula, kulala pamoja na mambo mengine ya msingi. Pia tunawalipia pia tiketi za ndege ambazo zinakuwa si chini ya dola 7,000 ambazo kwa pesa za hapa nyumbani ni zaidi ya milioni 14. Mjumbe huyo anasema gharama nyingine katika mechi zao ndani wanakuwa na jopo la watu wasiopungua 70 ambao wote wanawalipia kipimo cha COVID ni dola 100 zaidi ya 230,000 kila mmoja. Kwa hiyo utaangalia, anasema jopo hilo ni pamoja na wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, marefa, watoto wa kuokota mipira kwa maana ball boys, pamoja na maofisa wengine wote wa mechi. Tukiwa katika mechi za ugenini, tunakuwa na msafara wa watu wasiopungua 50 ambako kila mmoja anapima COVID-19. Tunakuwa na gharama nyingine kama gari la zimamoto ya wagonjwa, matumizi mengine ambayo inakuwa ni si chini ya shilingi milioni 10 kwa mechi zetu za nyumbani. Kwa hiyo hizi gharama nyingine kama gari za kubebea wagonjwa na zimamoto kwa mechi 8 za nyumbani tumetumia shilingi milioni 80. Mjumbe huyo alifafanua gharama kubwa wanaotumia kwa wachezaji wao kama bonasi katika kila mechi wanaocheza kwenye michuano hiyo ya Afrika. Anasema hapa ni bonasi kwa wachezaji ambao wakishinda dau linakuwa kubwa, wakitoa sare dau linashuka, na wakipoteza mechi hawapati chochote. Mechi wanazoshinda ugenini ama nyumbani huwa wanalipwa kwa kati ya shilingi milioni 200 na milioni 230, wakati sare inakuwa kati ya milioni 100 hadi milioni 150. Lakini anasema mechi ya ugenini dhidi ya Plateau United walishinda bao 1-0, walivuta milioni 230, wakati mechi ya marudiano nyumbani iliyoisha kwa sare walitoa ama waliweza kuchukua milioni 150. Katika mechi ya kwanza dhidi ya Plateau ya Zimbabwe wachezaji hawakuvuta kitu kwa sababu walifungwa bao 1-0, lakini mechi ya marudiano Benjamin Mkapa walishinda bao 4-1, wachezaji walivuta milioni 200. Hatua ya makundi tulianza kwa ushindi wa bao 1-0 ugenini dhidi ya AS Vita, wachezaji walipata milioni 200. Mechi iliyopita ya pili tulishinda bao 1-0 dhidi ya Al Ahly nyumbani, walichukua milioni 230, alisema na kuongeza kwamba mechi tatu tulitoka sare ugenini Al Merrikh Sudan ambako walipewa milioni 200. Marudiano tulishinda 3-0, wakachukua tena milioni 230. Mjumbe huyo pia anasema baada ya hapo walicheza mechi ya tano na hatua ya makundi ya AS Vita na kushinda goli 4-1. Bonasi yake ilikuwa ni milioni 230. Amesema alipokwenda kukamilisha ratiba hatua ya makundi ugenini dhidi ya Al Ahly walifungwa bao 1-0, hapo hawakupata bonasi yoyote. Makamu mwenyekiti wa bodi hiyo Salim Abdallah Try Again anasema mpango wa kutoa bonasi wameuweka kwa ajili ya kuongeza morali kwa wachezaji na kushindana kila mechi. Hizi bonasi si kama zinatoka klabuni, hapana, zinatoka mfukoni mwa mtu binafsi. Kwa huyo ni Mo Dewji pekee, na yeye lengo lake ni kuongeza morali ya wachezaji, anasema Try Again. Huku mjumbe mwingine wa bodi ya wakurugenzi Mulami Ghambi anasema walitaka taji la Afrika. Hicho ndicho kinachotazamiwa kuelekea kwenye pambano hilo kubwa na la kuvutia kwa pande zote mbili, barani Afrika, Afrika Mashariki, lakini pia hapa nyumbani nchini Tanzania. Mtazamo na kiu ya Watanzania wengi, lakini wakiwemo wana Simba, mashabiki, ni kuiona Simba ikiweza kushinda mchezo wake wa kesho dhidi ya Kaizer Chief. Hawa ni machief kwa maana ya wafalme wa Afrika ya Kusini, na hivyo watataka kuweza kuonesha umwamba. Mchezo unachezwa kwenye uwanja wa FNB Soccer City ambako Simba watakwenda kufanya tachi ya mwisho hii leo kwenye uwanja huo ili kuweza kujihakikishia mazingira kwamba wameweza kufill the pitch kwenye uwanja watakaochezea hiyo kesho saa 1 za usiku wa saa za Afrika ya Mashariki na hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia ikiwa ni saa 12 za usiku ama za jioni kwa saa za Afrika ya Kusini. Kunakuwa na baridi sana Afrika ya Kusini jioni, kwa hasa kipindi hichi cha mwezi Mei, na hivyo hali ilivyo ndivyo ambavyo watakwenda nayo, na ni tayari wameweza kuifeel ile hali ambayo iko Afrika ya Kusini kwa siku tatu hizi ama nne walizofika Afrika ya Kusini, na hivyo nadhani kuna mabadiliko kidogo ambayo yanaweza kuwepo, lakini kwa kiasi kikubwa kwa siku hizo tatu nne wanaweza kuwa na nyakati nzuri. Msikiliza kapteni msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior akieleza hali ya hewa na akieleza kwamba hajawahi kucheza hapo Afrika ya Kusini, lakini anaamini watakwenda kufanya vizuri. Kila laheri kwa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na wachezaji wote kwa jumla, benchi la ufundi, kocha Didi Gomes da Rosa, mtaalamu wa mbinu huyu, huenda ikawa ni mechi nyingine ambayo inaweza ikabadilisha pia mtazamo kabisa wa wale ambao walikuwa wanafikiri kuhusu mchezo huo. Kumbuka Simba kama anapata matokeo kwenye mchezo huo kwa maana ya alama moja ama tatu, wakija nyumbani hapa kazi itakuwa rahisi sana kuweza kuhakikisha kwamba anapata alama tatu kuweza kusonga mbele katika hatua.